Kwa sababu amenong'oneza kwamba baada ya hapa nadhani kutakuwa na mchele na kitoitoi cha roho. Ngoja niseme kidogo jambo kama hili ambalo leo tumekusanyika katika msikiti wetu huu ambao anatusaidia sana mzee wetu Mzee Bakhresa Said Salim, na tumemwombea hapa dua kwa kutanguliza Ayatul Kursi kwa umma huu mkubwa juu mpaka chini na nje na huko kwa kina mama. Mwenyezi Mungu atajalia kheri na baraka na kabuli itapatikana. Na jambo ambalo tumelitanguliza la kumwombea rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan, ishara za kabuli zinaonekana moja kwa moja kwa namna ya watu walivyotulia na watu ambao wameconcentrate katika swala ya dua. Hapana shaka kwamba dua yetu imekuwa kabuli, kwa sababu ndio maneno ya wanazuoni, panapofanywa dua watu wakawa watulivu, wakawa wanazingatia jambo hilo hilo moja, ile ni alama ya kwamba dua ile imekubalika. Kwa hii ni alama kwamba dua tulizoziomba kumwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe kheri katika uongozi wake, amuongoze, ampe taufiki, amlinde na amhifadhi. Hizi dua zetu insha Allah taala itakuwa zimekubalika. Na tumezidi watu 40, watu 40 wanatosha kukubalika dua, sisi tuko zaidi ya 40. Kwa hiyo hapana shaka kwamba dua hizi insha Allah taala zitakubalika. Kuna neno moja tu nataka kulieleza juu ya umuhimu wa dua, moja tu, nalo ni hikaya, zinaitwa hikayatu salihin. Hikayatu salihin mtazipata katika vitabu vya tarikh, na hasa ile sharhu Muruji Dhahabi na sharhu ya Shadharatu Dhahabi fi akhbari man dhahab. Mtapata habari hizi za namna gani za hikayatu salihin juu ya masuala ya dua. Kuna bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana, na saa zote kazi yake kumuomba Mungu. Siku moja akapata na mkasa mkubwa. Kama ilivyo mwanadamu, huwezi ukakaa bila kupata na mkasa, haiwezekani hata siku moja. Amekaa kaishafanya kazi yake ya kuvua, amejipunzisha kidogo, kajinyosha kidogo kando kando ya bahari. Kisha likaja joka moja kubwa, likawa limekaa kimya, linangojea namna gani litamfanyia timing ya kuweza kummeza, na lilimkurupusha asimame ili iweze kummeza. Na yule bwana yuko katika istighraqu naum, yuko katika usingizi ambao moja kwa moja haelewi kama kuna kitu gani. Sasa dua ndio utaijua kazi yake. Yeye kwa kuwa anamuomba Mungu na alikuwa hakulala pia mahala pale, ila alimuomba Mungu amuhifadhi na kila shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka askari wa kumlinda yule bwana. Anamlinda na kumeza na jijoka kubwa, chatu kubwa. Akampeleka kiumbe mmoja anaitwa nge, akrab, nge. Yule nge atafika vipi kule? Hawezi kufika kule. Mwenyezi Mungu akamwamrisha aende mahala fulani mbele kidogo, atamkuta chura. Kisha atampanda chura katika mgongo wake. Chura atajisikia kigegezi, atajisikia tabu, ataingia kwenye maji. Kwa hiyo alipompanda chura akaingia katika maji, yeye yule nge yuko juu. Akenda mpaka akafika mahala akatulia yule chura kuona kitu gani kimemsumbua hiki. Kumbe ndio nafasi ya nge kuteremka. Akateremka nge akaenda chini kwa chini kwenye majani mpaka akatokea pale mahala alipo yule lile joka kubwa lile chatu. Alipofika akamgonga chini huko. Alipomgonga chini, kwa sababu upande wa chini kuna nyama laini, akamgonga chini. Kumgonga chini chatu akafa, kwa sababu joka lolote kubwa likigongwa na kitu kinachoitwa nge linakufa hapo hapo, sio kesho. Kwa hiyo likafa pale pale. Kisha yule nge akaja taratibu mpaka ile sehemu yake ya chura, akampanda chura. Chura kama kwamba amepewa wahai na Mungu, kama kwamba amuondoshe sasa yule bwana pale, amrudishe sehemu yake ya kawaida toka zamani. Akaingia kwenye maji yule chura, akamfikisha mpaka sehemu yake, akamshusha. Nge akaenda zake, na chura akajiona raha kama kwamba matatizo alikuwa anahisi yatampata yamemtoka. Lakini yale yote yamefanyika kwa ajili ya kumnusuru yule bwana aliyokuwa mcha Mungu na mtu mwenye kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laila wa nahara. Na Mungu ana watu wengi na ana viumbe vingi na ana sampuli nyingi ya kumkinga mtu, na wala akikukinga hakwambii na kukinga, ana namna yake Mwenyezi Mungu anakupelekea, anakukinga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Apeleke namna anazozijua yeye katika kumkinga mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atujalie kheri na baraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, uongozi wa msikiti wa Mtoro umenipa kazi ya kutambua hadhira iliyopo ambayo imeandamana na wewe katika jambo hili kubwa la kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwanza wanatambua uwepo wako na wanashukuru kwa kuwathamini, wanajua kwamba una mambo mengi, lakini pamoja na yote ukayaacha na ukamega sehemu ya wakati wako katika siku yetu ya leo na ukawa nao hapa. Ilitosha kumtuma yoyote kama ulivyofanya asubuhi kule Serena, ulimtuma shekhe wetu Shekhe Ali, lakini ukasema hapa uje mwenyewe. Wanashukuru uwepo wako na wanakuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja nawe umeandamana na wajumbe wa baraza la ulama waliokuwepo. Kuliani kwako kuna Shekhe Ali, lakini kushoto huku kuna Shekhe Ali Mkoyogole naye pamoja na Shekhe Hamid Masudi Jongo, na kando hapo yupo katibu mkuu wa baraza kaka yetu Alhaji Jabir Mruma, lakini kabla yake pia yupo Shekhe Muhammad Konseli ambaye yeye ni naibu chief kadhi. Pamoja nawe tunaye kaka yetu Sheikh Alhadi Musa Salum An-Nakshabandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, pia naye Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa naye. Tunaye kaka yetu Sheikh Waziri Kindamba alokuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye sasa hivi tuko naye DAT. Lakini pia pamoja nawe tunaye Alhaji Londa amekimbilia, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, kadhalika yuko Sheikh Yusufu bin Muhammad wa Kidago, mlenzi wa Jumuiya Ahbabi Nabi sallallahu alayhi wasallam. Tunaye mfalme wa Kariakoo bwana mkubwa Sheikh Katungunya, bila yeye mambo hayakai sawa. Unamuona kama kalala, lakini ule usingizi wa kiwalii wali. Baada yake tunaye baba yetu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, tunaye Sheikh Suleiman, yeye ni kiongozi wa Umoja wa Maimamu. Tunaye jeshi la mtu mmoja Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, lakini vile vile tunaye kakaangu Sheikh Suwaid Tayyib ambaye yeye umempa kazi nyingi sana kule Dodoma, lakini anacheza kama midfield na Dar es Salaam pia haondoki na mambo kule Dodoma hayaharibiki. Tunaye Mwalimu Abdu, huyu mufti ni mwalimu wangu sana wa Alifu B pamoja na Sheikh Ali. Huyu ndio alionifundisha na alionijalia mimi nipate hija ya kutamka Qur'ani. Bwana huyu kanitia makonzi sana. Sheikh Abasi ndio mwenyewe. Miongoni mwa vitu vya kufurahisha mufti, tunao mashehe wote wa wilaya wote wapo hapa chini ya uongozi wa kifaa chetu Sheikh Muhammad bin Ahmad Muhenga. Yeye tunamtanguliza katika kutengeneza mambo. Namuona Profesa Mazinge yupo. Tunaye pia katibu wa baraza Dar es Salaam ndugu yangu Gamali Shayo, na Sheikh Hamisi Meli yupo, Sheikh Asman Hariri bin Sheikh vile vile tumemuona, Amiri Lulu yuko pamoja nawe, kadhalika watu wengi na wajumbe wa baraza mashekhe mkoa pia wapo wakiongozwa na Sheikh Yahya Mkali Al-Azhari ambaye amependeza na ile tunga yake kama Sheikh Muhammad Tantawi, Mwenyezi Mungu naye amuhifadhi. Kwa kweli wako wengi, kwa vile kinachofuata mbele ni mpunga, naogopa nisiharibu ikawa tena inanikuta mimi ile watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutizama lakini hawakuoni. Nisije nikakusahau, tunaye diwani wa Kivukoni. Simama bwana, umpe mufti mkono, manake hawa ndio watu vile vile. Na wote nimewataja, wala dhikrullahi akbar. Sheikh Kitogo vile vile kadhi wetu wa mkoa yupo hapa. Kwa kweli mko wengi, na Sheikh Abasi anatambua uwepo wenu wote wote wote. Mkubali kwamba amewataja kupitia katika kinywa hichi dhaifu cha Walidi Alhadi, Na wote anatambua uwepo wenu na anawashukuru sana. Wama alaina illa balagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, nilipewa mimi na kamati na uongozi wa msikiti nitoe shukurani. Sasa shukurani nampelekea mwenyewe Fadilat Sheikh Hamid Masudi Jongo. Na Sheikh Jongo atoi tu shukurani, atapachika kitu lazima. Atushukuru lazima. Mwalimu wetu, shekhe wetu, mpenzi wetu, katika mashekhe walioingia mapema kabla ya wanafunzi. Alikuwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, maskini kakaa pembeni hapo peke yake. Peke yake wanafunzi tu wameingia naye kaingia akisubiria hili jambo adhim katika nchi hivi sasa. Bila ya kusahau, nilikuwa nataka nitangaze mimi, asitangaze mwenyewe. Dua kama hii, dua kama hii. Kwanza Sheikh Walidi ni kushukuru. Hizi dua zilikuwa zimegongana kwa wakati, na ustaarabu huu twendeni nao, watu msigongane, viongozi eneo moja. Ilikuwa naye Sheikh Walidi asome dua kama hii adhuhuri. Haya, tungeambia tungefanyaje? Kwa hiyo ametumia hikma za uongozi, na hili ni funzo. Hakuna haja ya watu kuvutana. Umenifundisha jambo Sheikh, akaiachia ile jambo, akalitoa, akasema mimi nitafanya siku hiyo hiyo, lakini alasiri. Huo ndio uadilifu Sheikh Walidi. Umefanya jambo kubwa sana, nikushukuru mbele za watu, kwa sababu kwa nafasi yako ya ushekhe wa mkoa mimi singeweza kukupinga. Ungeweka dua time kama hii, lakini pia ungenivuruga. Lakini unaona mambo yalivyokwenda vizuri. Sasa timu hii itatoka itakuja kwako. Twendeni na ustaarabu huo wa kuheshimiana. Na kushukuru sana Sheikh Walidi mbele za watu. Haya, tuna shughuli kama hii tena ya kumwombea mama. Sasa hivi dua tu kwa mama mpaka kieleweke. Allahu Akbar. Baada al-asri msikiti wa Kichangani leo hii hii. Sasa je, si mimi tayarisha chakula, wewe Sheikh tumpe mufti.
Kwa Sheikh Kinero. Kuna shekhe wetu Tanga kule anaitwa Sheikh Kinero. Haogopi chochote. Anaweza kusema Sheikh Mohamed Ayubu anatoa mawaidha kwambia, Muhammad, hebu nipe hiyo speaker mara moja. Nataka nene. Apewa anasema hapo na kuendelea tena. Ndio tunayoyafanya leo hapo. Sasa mimi nadhani ingekuwa ni vizuri mashekhe wote wa mikoa nchi nzima wakafanya jambo kama hili lililofanywa hapa na litakalofanywa msikiti wa Kichangani baada ya salati al-asr. Nchi nzima tunatoa agizo kwamba wafanye dua kumwombea mama, mikoa yote 26 na hata wilaya zote zifanye na kata kumwombea mama, kwa sababu mama ni jauhar. Kwa hiyo jauhar unaposhindwa kuihifadhi na kuilinda, maana yake wewe ni mtu umekuwa wa ajabu. Ukiwa na jauhar na kitu kitukufu cha namna hiyo, basi lazima kihifadhike. Ndio maana ile lulu iko katika chaza. Yaani Mwenyezi Mungu lulu hakuiachia baharini hivi, ameitia katika kitu kinaitwa chaza kwa ajili ya kuhifadhi lulu. Sasa mama yetu ni lulu, tumuombeni dua ili Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila balaa, lakini pia ampe baraka mbalimbali. Endelea.
Asante. Mimi nimemaliza, sina maneno mengi. Sheikh Hamid Masud Jongo, imamu mkuu msikiti wa Manyema, na ni imamu pia msikiti wa Mtoro na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Fale tafadhali. Sasa tushukurie watu wote na vyombo vya habari na kila kitu. Karibu mzee wetu, mwalimu wetu.
Kwanza kabisa tunakushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tunakushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa hii amri ambayo umeitoa hivi sasa ya kuwaamrisha mashekhe wote wa mikoa wafanye jambo hili tulilolifanya sisi hapa katika mkoa wa Dar es Salaam katika msikiti wa Mtoro. Na mimi hatonizuia Mheshimiwa Mufti nikisema kwamba nawaagiza malaika wote wa mikoa yote Tanzania, lakini na majini wote Tanzania wamuombee Mama Samia Suluhu Hassan. Wale majini ambao wanakaa mifukoni, wengine wanakaa wapi, wote wafanye kazi ya kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan ashinde katika kila kitu kama alivyoshinda katika zoezi lake la bandari.
Kila kitu ashinde kama alivyoshinda bandari ya Dar es Salaam. Sasa inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na tuna noti kibao. Mwenyezi Mungu ajalie. Kwa hiyo kwanza kabisa, licha ya kuwa nimesema na kushukuru wewe Mheshimiwa Mufti, lakini tunamshukuru mama pia kwa kutupa fursa hizi. Angesema msifanye tusingefanya, ndo rais yule. Ni rais yule, angesema hapo marufuku leo kuna mikutano huko hapa, nyie msishughulike. Kuna barabara hivyo hazipitwi kwa amri yake hivyo. Lakini watu wote katuachia sisi watu wa dua tupite tuje hapa tufanye dua, alhamdulillahi rabbil alamin. Na mliobaki na hasa nyinyi waandishi wa habari, Bwana Gwao, Babdeo na nani, Aiwa na nani, ZBC2, Masha Allah. Hiyo tunaishukuru sana ZBC2. Lakini kusema kweli kuna mtu mmoja Mheshimiwa Mufti napenda nimtaje. Kijana mmoja anaitwa Mponda, nampenda sana katika vile vipindi vyake vile vya kuhoji watu. Mponda, inshallah. Huyu bwana vipindi vyake vya kuhoji watu wakubwa, anawahoji watu wakubwa huyu, basi tunapata darsa kweli kweli katika mahojiano yale. Wale wakubwa wanasema maneno mengi kweli kweli, tunapata darsa kweli kweli. Ningekuomba wiki hii usikose kumwita mzee wa sira naye muhoji yule. Tayari kumbe masha, ukiona hicho kipindi basi inatosha. Kwa hiyo tunakushukuruni nyote na tunamshukuru Mponda. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na mafanikio, isipokuwa tu asioe matara. Tulia kijana, tayari basi matara yako inshallah Mwenyezi Mungu aondoshe kero inshallah. Asante. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Alhamdulillah, shughuli yetu imemalizika kwa salama na amani ya kumwombea mama yetu mpenzi kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Utaratibu ni kwamba ni safu hii, naomba mnitazame kidogo, lakini bila kusahau leo msikiti wa Mtoro hapa baada ya magharibi, tukitoka kwenye dua kama hii alasiri kwa Sheikh Walidi, baada ya magharibi patasomwa qissat al-Mi'raj kuelezea tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu nisije nikasahau kuna uongozi kule kutoka kwa Sheikh Hamisi Mtoni, madrasa maarufu kabisa, uongozi wote umefika hapa Ihyauddin, mnafanya kazi kubwa. Mudiri yuko hapa, naomba mudiri usimame kidogo kwa heshima tu, sija kusahau. Basi kafika, asante sana. Insha Allah.